Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Salim Dawa team tumekuja hapa katika Mukuru kwa Reuben. Watu wengi wanatuona tukifanya katika Mukuru kwa Reuben pale reli, na matunda yake ndio haya. Yaani watu wamesilimu mashallah, na tuna dada takribani 40 ambao ni wakusilimu. Kuna wengine bado hawajafika, lakini tuko na 40 ambao ni watu wa kusilimu mashallah, alhamdulillah, kwa neema ya Uislamu. Lengo na kubwa na makusudio kukuja mbele yenu Waislamu, tumekuja kwa ajili ya hawa madada ambao wamesilimu na wanasoma hapa mashallah. Imamu anafanya kazi kubwa sana, ingawa hakuna kitu hata huwa tunamlipa, anajitolea kwa ajili ya Allah kuwafunza watu wa kusilimu, kwa sababu hapa ni kwa kijiji na watu wakisilimu na wasipate elimu inakuwa ni uzito kuendelea katika maisha. Mtu hatajua kujitwahilisha, hatajua kuswali akiwa nyumbani peke yake, itakuwa ni ngumu. That's why imamu akajitolea, watu wakisilimu anawafunza hapa mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie imamu. Jambo la pili, kulijitokeza ndugu yetu mmoja akanunua mashini ambazo ni za kushona nguo ambazo ziko hapa kwa hii nyumba. Hizo mashini watu wanafunzwa kushona, na hizo mashini haziwezi toka pale, kwa sababu nyinyi mkigraduate bado zinabaki pale, wengine wanakuja kujifunza nazo. Sasa tulipokaa kama Salim Dawa team, tukasema tujaribu kwa ajili ya Allah, tuongee na Waislamu wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, tutafutie kila mtu apate mashini yake, kwa sababu usije umesoma kushona alafu ukatoka huna namna ya kufanya. Na uzuri si kumpatia mtu shilingi 5,000, 5,000 utakula siku mbili ziishe. Ni afadhali kumpatia mtu jembe ajue namna ya kufanya kazi ambayo itamsaidia leo na kesho na kesho kutwa. So tunaomba Waislamu ambao wanatusikiza, tunaomba mashini ambao ni za kushona, mashini za kushona nguo ambao tumeangalia mashini nzuri, quality mzuri, itakuwa mashini moja ni 15,000. Mashini moja ikiwa 15,000 na watu ni 40, hiyo ni shilingi 600,000 pesa ya Kenya, kwa wale ambao wanafanya mahesabu. Shilingi Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumerejea pia kwenu leo kwa ajili ya ile harakati tuliyoanza kwa ajili ya cherehani za dada zetu ambao ni madada 40. Tunahitaji cherehani ambao kwa sasa mashallah Waislamu wamejitolea na tunaendelea vizuri. So tuwaomba Waislamu bado tusichoke, inshallah bado hatujafika katika lengo. Inshallah tunataka mjitahidi, inshallah ndio tuweze kufika katika lengo ambao tulikuwa tumeliweka, kwa sababu bado hatujafika katika lengo inshallah. Lakini tunashukuru kwa wale ambao wanajitolea, wanaotuma shilingi 5,000, 2,000, 3,000, wote hawa Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi Mwenyezi Mungu awakumbuke namna mnavyowakumbuka watu wa kusilimu, watu wanaopata matatizo, saa zingine watu wanafukuzwa kwao, watu wanatengwa na familia zao kwa ajili tu wamekubali la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muislamu twaomba vyenye unawashikilia hivyo hivyo Mwenyezi Mungu naye akukumbuke hapa na kesho siku ya Kiyama. Waislamu, mashini moja ni shilingi 15,000 pesa ya Kenya. Najua hali ngumu kila sehemu, watu hali ngumu, lakini tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekupa afya, amekupa uhai, shukuru Mwenyezi Mungu. So Muislamu, kama uko na uwezo changia kwa ajili ya Allah. Tunahitaji tuweze kukamilisha hii. Tarehe 1 Disemba ndio tunafanya graduation, ndio itakuwa hapa katika Mukuru kwa Reuben, na ndio tunaweza kuwahimiza ili tuweze kufika katika target tuliyokusudia. Wanawake ni 40, mashini moja ni 15,000. Hizo zilikuwa zinakuja 600,000, na mpaka saa hii bado hatujafika hata nusu yake. Lakini inshallah mimi kwa imani ambayo niko nayo najua inshallah tutaweza kufika. Pole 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 tutaweza kufika. So Muislamu uko hapo, uko na shilingi 1000, uko na shilingi 2000, 3000, 4000, ile kiwango ambacho uko nacho. Na kama Muislamu una uwezo wa kuchukua mashini moja, mashini mbili, na kama uko hapa Kenya, sio lazima utupatie pesa, unaweza ukachukua mashini ukatuletea hapa. Mashini nzuri quality ambayo inaweza kushona vizuri, inaweza ikashona furana, Na ikashona nguo ya kawaida, unaweza ukachukua na ukatuletea hapa katika Mukuru kwa Reuben. Inaweza kuwa ni khairati kubwa sana. Lau unaweza kuwa na mtu unayejua anaweza akanunua mashini 3, mashini 4, ukatuletea pia, inaweza kuwa khairi kubwa sana. So sio lazima utupe pesa inshallah. So Muislamu, kama una uwezo, uko mbali, uko nini, unaweza ukatutumia namba ya M-Pesa utaipata hapo 0727431691. Inshallah ukituma chochote kitakuwa kimetufikia na tutaweza kuweza kujumuisha ndio tuweze kuangalia namna itakavyokuwa. So Waislamu, tunarejea kila wakati tunarudi kwenu kwa sababu hali ndivyo ilivyo, na project kama hii ni miongoni mwa zile project wanga tunazifanya za kuweza kuwainua watu wa kusilimu. Wanasoma dini alhamdulillah, lakini pia akitoka kusoma dini anaweza kitu ambao itaweza kumsustain, yani ataweza kuwa nacho cha kumsaidia kimaisha. Hiyo ndio huwa tunaangalia sana, ili mtu asisilimu tena kesho yake ndio hivyo hali yake imekuwa taabani na nini. Tunaweza ile kwa uwezo kidogo tunaweza kuwashikilia, wanasoma kama kosi hiyo ya kushona, kisha tunawatafutia mashini, wanaweza kujiendelesha katika kimaisha. So Muislamu uko pale, uko na hiyo uwezo, contact namba yetu hapo iko hapo, utatupata tuzungumze. Unaweza kurusha kitu, weka kitu, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu hii dunia tuko kwa muda mchache. Lau utajua thamana ya kumsaidia ndugu yako Muislamu, kesho siku ya Kiyama ni thamana kubwa sana. Kumshikilia mtu ambaye yuko chini, kumuinua mtu aliyeanguka ukamsimamisha tena, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Na wale wagonjwa wote Waislamu, Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale wote wako na matatizo, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na sisi pia katika hii safari zetu za dawa, Waislamu mtukumbuke, mtufanyie dua, Mwenyezi Mungu aturahisishie na atufanyie wepesi. So Muislamu popote ulipo, kampeni yetu ambayo tunaifanya ni kupata hizi mashine ya 40 na bado tuko chini sana. So tunahitaji Waislamu mjikakamue na tuweze kupata hizi mashine. Na yeyote ambaye anafanya dua na yeyote ambaye anatoa chochote anachotoa, Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awape kivuli siku ya Kiyama ambao hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu, na hii iwe ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukuingiza katika Janna Firdaus. Unaweza ukafanya kitendo kidogo tu ukamnusuru mja katika waja wa Mwenyezi Mungu, na ikawa labda ndio kitendo chako ambao kitakusaidia kuingia katika janna. So tunasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى أصام هذا الشكر إسكاله allihii ina abuurtay ee muslimnimada nagu manaystaa mahad shukri iskale. Walaalayaal, mar labaad mar saddexaad baa idinku soo noqonay. Waxaan filaya inay tahay markii saddexaad. Ayaa hore waxaan idiin soo bandhignay in 40 gabdhood oo soo muslimay oo meesha tan lagu baraayo harqaamo lagu baraayo oo farsamo lagu baraayo. Marka walaala gabdhahaasaan doonaynaa haddana in aan tabaruc aan u aruurino, sababtoo ah way qalinjibinayaan bisha December, way qalinjibinayaan taariikh 1 way qalinjibinayaan. Marka waxaan doonaynaa walaalayaal marka ay qalinjibinayaan qof kastaba inaan harqaan aan siino, sababtoo haddii aad harqaankii aad siiso qofkii wuu iscaawin karaa, laakiin haddii uu graduation uu sameeyo oo qalinjibiyo waxbana aadan siinin, waa xoogo waa laga fiican yahay. Marka walaal waxaan doonaynaa tabarucaasaan doonaynaa. Ayaa horena waa idiin soo bandhignay, laba jeer camal aa idiin soo bandhignay, waa markii saddexaad aan u malaynayaa. Marka walaal weli lacagtaa u fiican oo maanta wax goysa ma helin. Waa la helay lacag haba iska yaraatee, laakiin maanta waxa aan sababtoo ah waxaan nidhi lacag 600,000 aa u baahannahay harqaamadaas lagu soo gado. Halkii harqaan waa 15,000. Walaal 15,000 xoogoo saddexda lixdaa boqol xoogoo yaraa laga helay oo xataa 10 qof aan gaaraynin, amaba xataa 10 qof iska dhaaf, xataa 6 qof aan gaaraynin, sababtoo ah wixii soo baxay waa yar yihiin. Haddana hortiinaan taaganahay, tabarucaasaa loo baahan yahay. Ilaaha dartiisaa ula bixi kartaa, allihii ku abuuray dartiisaa ula bixi. Adduunkan waa muddo yaraan joognaa, aakharaa loo socdaa, qabriyaa loo socdaa. Adduunkan korkiisa inaan ooga faa'iidaysan xoolihii Ilaahay ina siiyey inaan ooga faa'iidaysan ayaa muhiim ah. Marka xoolaha Ilaahay ina siiyey Ilaaha dartiisa oola baxno, aan jannada ku gadanno. Waalidiintaadaa u bixin kartaa, walaalaha u bixin kartaa, Qaraabadaa u bixin kartaa, ayeeyaashaada, awowyaashaada u bixin kartaa, adigaa horumarsan karo, Ilaaha dartiisa ula bixi karo. Marka walaalayaal, Ilaah hortiisa aan ula baxno. Maanta adduunka aan joogno muddo yaraan joogaynaa, waqti badan qabriga waa lagu jiraa, xisaabaa loo baahan yahay. Ilaah hortiisa lala tago, Ilaah hortiisa aan wixii aan la tegi lahayn adduunkan aan ku hagaagsano walaalayaal. Ilaah hortiisa wixii aan ku tegi lahayn, wixii aan jahannamada uga badbaadi lahayn, Ilaah hortiisa aan geysano. Wixii aad la baxdeen hooska akhrisan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, cimrigiin Allah barakeeyo, guryihiin Allah barakeeyo, xoolihiin Allah barakeeyo, awlaadiin Allah barakeeyo, waalidiintii hadday nool hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Sadaqu baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tabarucaasaa idinka sugayna walaal. Assalaamu calaykum.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kufika katika kiwanja hiki, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Michael.
Michael. Asante sana Michael. Mkristo Muislamu?
Katikati eti.
Katikati. Asante sana. Naona mwanzo ulikuwa Mkristo, sasa hama uko katikati. Asante sana. Wekelea swali kwa meza tulisikie.
Najua mi napenda kujichunguzia mambo sana.
Asante sana.
Nikifundishwa napenda sana kufuatilia.
Na huo ndio mtu mzuri anayetakikana katika dini, sio mtu wa kuambiwa peke yake bila kwenda kusoma vitabu na kuelewa namna vilivyo. Ni vizuri sana kufanya research. Naam.
Na pia ni kama nimeona kwenye vitabu mambo yanafanyika, ni kama au manabii ama mitume walikuwa wanajua yatafanyika.
Naam.
Kwa mfano Qur'an kama haijanitoka 41:26.
41:26. Hayo unapiga research zako mashallah. 41:26 Qur'an.
41:26.
26 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na walisema waliokufuru kuambizana wenyewe kwa wenyewe, msisikilize Qur'ani hii inaposomwa isije ikakupotezeni, na ipigieni makelele isomwapo, huenda mkashinda. Akawaachilia mbali huu uzushi wake.
Kumbe ni kama zile kelele naonanga watu wanapiga hapa nje kando na mjadala, ni kama ilikuwa imetabiriwa hapo,
Kabisa. Wanapiga kelele ili watu wasisikize Qur'ani, kwa sababu wanajua hawa wakisikiza Qur'ani watakuja kuongoka. Sasa wanaweka ile tension, wanapiga kelele ili watu wasisikize. Na ndio unaonanga wakati jioni jioni ikifika, anapokuja anauliza mtu swali, wakiona linaenda kueleweka wanapiga kelele. Sio sahi wameanza, walianza wale waliokufuru kabla yao huko nyuma. Ilikuwa ni njama ya kukandamiza maneno ya Mungu ili wasiyajue.
ndio ikaandikwa katika 41.
Na ikawekwa katika Qur'an, na ndio unaona mpaka leo. Hata hapa kwa muhadhara ikiendaenda utasikia wanapiga kelele kwa sababu hawataki waelewe.
Ndio maana nakwambia napenda kujichunguzia maneno.
Na unafanya vizuri sana, ndio tunakukaribisha katika Uislamu. Ni dini unafaa ukichunguza unafanya namna inavyotakana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim, manake unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Unangoja nini wewe?
Unataka kusilimu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Mashaallah, uko tayari si ndio?
Mzima nimejileta mimi.
Mashaallah, ndio hivyo, haki ikifika kila kitu kiko sawa. Sema bismillahi
Bismi
Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah. Sasa maliza kabisa, mashallah, mashallah. Hii utarudia tu kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Yaani Uislamu haina uzito, haikuwekei uzito katika maisha, inakuwekea wepesi, kwa sababu ndio njia ya kila mwanadamu. Na ndugu yangu umechukua uamuzi mzuri, na wallahi Hapa umekuja ukauliza maswali mengi, ukapiga research zako, mwisho unakuja unaona haki ndo hii. Na hii ndio sababu kutangaza Uislamu hakunanga kona kona. Tukikwambia Muhammad ni mtume wa Mungu, hiyo ndio tutakwambia kesho na kesho kutwa mpaka kiama kitakaposimama, tutakwambia Muhammad ni mtume wa Mungu. Hatutakwambia Muhammad ni Mungu ama anaasirikiana na Mungu nini, hakuna. Tukikwambia Mungu ni mmoja ni hiyo mpaka mwisho. Yaani tuna ile umoja ambao ni kitu moja tunakufunza. So karibu sana katika Uislamu. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo, nikasilimu, nikafanya research, nikaingia madrasa, nikasoma kidogo, na bado mimi ni talibul elimu, bado naendelea kutafuta elimu, naendelea kusoma maana yake. Napata vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Maanake elimu haina ukingo, haina mwisho, unaendelea kusoma hata ukiwa mzee bado unaendelea kusoma. So ungependa jina gani katika Uislamu?
Na hiyo imaanishi nimeacha kuchambua.
Kuchambua kwanza ndio utazidi.
Lazima nitakuja na maswali hapa.
Yaani kuchambua sasa ndio imekuwa hata zaidi. Kwa sababu sasa lazima usome zaidi. Katika Uislamu sio watu ambao wamelala mbumbumbu, ni watu ambao wanasoma na kufanya research kila wakati. Naipata vizuri eh? Uislamu ni mtu ambaye ameelezwa kila jambo lazima kwanza ulijue vizuri, ndio tunalifanyia utafiti, tunaligundua liko hivi na hivi. Na ndio unaona kumdanganya Muislamu inakuwa ni uzito, kwa sababu ni mtu aliyejielewa na ni mtu aliyesoma akaelewa. Kuliko mtu mwingine ambaye bado hajafanya research inakuwa ni ngumu kuelewa. Sasa ungependa jina gani? Kwa mfano mimi nilikuwa naita tangu wa zamani Peter Ngugi Wanyoike, lakini niliposilimu nikaitwa sasa Salim Ngugi Wanyoike. Zile majina bado zinabaki kwa sababu ni majina za ukoo. Unaona eh? Na ambao hazina matusi.
Lakini pia ni hiari kudumisha nilionayo.
Ya, ni hiari. Ulikuwa unaitwa gani kwanza ndio nijue kama inaweza badilisha?
Michael,
Michael. Sasa Michael ndio sijajua kama hilo alikuwa na nabii anaitwa Michael.
malaika mkuu, kulingana na Biblia Revelation.
Ndio wanamuita hivyo eh. Sasa unaweza chukua basi majina, unaweza chukua Gabrieli ambao ni Jibril, Mikail, ama hiyo Mike ndio Mikail.
Mike ndio Mikaili.
Unaweza chukua hiyo Mikaili pia.
Michael ndio Mikaili.
Acha nidumu na hiyo.
Mashallah. So karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana kabisa.
Alafu sasa tutaambatana na wewe ndio tukuonyeshe pale kwa msikiti ndio uweze kuwa ukipata darasa. Na kuna wengine hapa wamesilimu mashallah na wameendelea vizuri sana pale.
Na sijaacha kuchambua
Baada
Chambua
maswali bado yako.
kabisa kwanza hiyo ndio nataka uchambue zaidi.
usiku na mchana.
Tena maswali yako hata yakija ndio mzuri zaidi sasa, kwa sababu saa jua haki iko hapa na hukulazimishwa na yeyote. Na ndio haki ilivyo, sawa eh?
Haya.
So karibu sana.
Chambua na uzidi kuchambua usiku na mchana.
Pumzika hapa utusubiri.
Utaniruhusu kuna
Sawa.
Sawa sawa.
kidogo.
Lakini unitafuta, mimi najua uko area. Ukirudi tu
Mchungaji ananiita kwa nini nimehama.
mchungaji. Oh, so sasa apigiwa simu eh. Salim. Wewe wanakuita nani?
Naitwa David,
David, asante sana. David Muislamu Mkristo?
mi Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Kwa leo David, nafasi ya kwako, ingia kwa kiwanja, weka vitu kwa meza, tusikize.
Haya, mi na swali, ningependa kuuliza hii swali ya kwamba Waislamu wameambiwa wafuate sunna ya Mtume Ibrahimu, si ndivyo? Sasa unajua, mimi nashangaa huyu Ibrahimu tukimwangalia alipashwa tohara, unaona? Sasa na Biblia pia inasema Ibrahimu alipashwa tohara. Sasa tukiangalia katika Quran, wapi ndio mnaweza pata hii mila ya Ibrahimu ya kwamba alipashwa tohara katika hiyo nini Quran yenyu, venye inaweza ambia mtu anaweza pashwa tohara, ama kuna njia ingine inaeleza venye mtu anaweza pashwa tohara, ama kuna mtu ambaye alipashwa tohara katika hiyo maandiko?
Paso tohara katika Qur'ani. Qur'ani ni wahi unateremka. So hizo ziko katika sunna namna ulivyosema. Kutahiri katika Uislamu sunna, lakini sunna iliyowekewa uzito, kwa sababu mwanaume ukienda kutawadha ile ngozi kuivuruta alafu lazima uoshe ile uchafu alafu irudi, ni kazi ngumu. So inakuwa ni sunna kwa kila Muislamu kutahiri. So tunafuata sunna ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. So kutahiri ndio unaona Waislamu tunatairisha watoto wakiwa wadogo, kwa sababu Ibrahimu alitahiri akiwa mtu mzima, akaambiwa atairishe watoto wake. So wakiwa watoto wadogo ndio wanatairishwa. Hiyo ni sunna katika Uislamu, na ni katika mambo matano ambayo Muislamu anafaa kufanyiwa. Ni mojawapo ni hiyo kutairishwa, na anayetairishwa ni mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike.
ili kuondoa ile ngozi ndio iwe katika kushika udhu. Sio lazima tena uende kusafisha ile sehemu, kwa sababu ikiwa na ile ngozi lazima uwe na kazi kwanza ya kuvuruta hiyo ngozi, usafishe hiyo sehemu iwe safi, ndio uwe tohara. Sasa hiyo ni kazi kubwa, unaambiwa utaili, unatoa ile ngozi ya juu, ni sunna.
Sasa ndio umesema ni sunna.
Ziko katika hadithi ya ndio nikakueleza, kwa sababu ni sunna sio nini, lakini sunna iliyotiliwa nguvu kutaili.
Ziko Okay. Sasa nikisoma katika hadithi za Mtume ndapata hiyo.
Utazipata tena vizuri mno, namna tumeelezwa namna ya kutaili na nini, na watoto namna wanafaa kutailishwa, inaelezea. Hivi wewe una tatizo na watu kutaili? Maanake watu wanataili vizuri tena, Waislamu wanataili wakiwa nini mzuri tena.
Hata hao waliotahiri wa kwanza walikuwa ni Waislamu tu, si Ismail.
Sawa. Sasa unajua tukisoma Biblia huyo Ishmaeli, sisi Mungu wakati alipokuwa anaongea na wana wa Israeli alikuwa akiwaambia mimi ni Mungu wa babu yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unaona? Lakini sisi hatujaona akisema mimi ni baba wenyu wa Abrahamu na Ishmaeli. Unaona?
Unajua katika wale walioandika, kwa sababu tayari walikuwa wana kitu wanataka kucontrol nacho, ndio wakaweka namna hivyo. Unanipata vizuri?
Watu gani hao?
Si wale waandishi walioandika, kwa sababu sisi tunavyojua Mungu ni wa watu wote, na ndio Mungu hata wa shetani.
Ndivyo. Ndivyo.
Shetani Mungu wake ni ule Mungu ambaye tunaabudu, ambaye ndio Mungu wa kila kitu. So Mungu si wa watu individual, hapana. Mungu ni wa watu wote, wanaofanya machafu, wanaofanya mazuri. Mungu ni mmoja wa watu wote.
Mungu wa wote.
Mungu wetu ni Mungu wa wote, sio mtu wa watu individual anabagua. Na ndio huwezi kuona sisi tukiandika Mungu wa Muhammad, Mungu wa Ismaili, Mungu wa hizo ni kubagua. Wale wengine unawabagua, unaweka wapi?
Kwa sababu akina Nuhu utawapeleka
Mungu wa Nuhu utawapeleka wapi? Mungu ni Mungu wa watu wote, kwa sababu yeye ndiye ameumba kila kitu. Uwe mwizi, uwe muuaji, uwe mchawi, uwe mtu mzuri, Mungu wako ni ule ule Mungu mmoja. Ni kwamba kuna wale wanaofuata sheria na kuna wale wanakataa. Maanake kuna wale wanakubali na wale wanaasi. Kwa mfano, nchi ya Kenya tuko na rais mmoja. Kuwe kuna opposition, hakuna rais ambaye anajulikana watu wote ni mmoja. Upende usipende ndio huyo huyo. Sasa naye Mungu ni mmoja, iwe unapenda upendi, ndio haki ilivyo. Na unapotaja mambo ya Ismaili, mambo ya Ismaili mazito. Nabii Ismaili alayhi salam kwanza alipewa kitu moja kubwa mno, kubwa ambayo hamna nabii ambayo nimeangalia katika Ismaili, Isaka, hao wa zama zao hakuna nabii aliyepewa kitu kizito kama Nabii Ismaili. Kitu kile Nabii Ismaili alipewa 17:20 Mwanzo. Sikiza vitu.
na mpaka leo ndio wanamiliki.
Nikupe kitu moja Ismaili alipewa, alafu nikupe mfano wako nikuonyeshe baraka kubwa mno alipewa. Sikiza habari.
Saa 17:20 kwenye kuandika. Na kwa habari Ismaili nimekusikia, nimembariki.
Tulia. Kwanza huyu Ismaili amepewa kitu inaitwa nini?
Baraka.
Baraka. Baraka ni kitu moja, ukifafanua utajua vizuri. Wewe mbuzi anazaa mara ngapi kwa mwaka? Mbuzi
Nadhani ni moja ama
mara moja kwa mwaka, eh? Na mbuzi akizaa watoto wengi anazaanga wangapi?
wawili.
Wawili. Asante sana. Na umbwa anazaa mara ngapi kwa mwaka?
Kama mara mbili tatu hivi.
Umbwa.
Mimi sijui.
Ala, watu wa biology hapa, umbwa anazaa mara ngapi kwa mwaka? Umbwa. Bwana, watu wa biology mmelala bana, mara mbili ndio naambiwa. Na akizaa umbwa hamna tatizo.
Mara tatu
Umbwa akizaa mara moja anazaanga watoto kama wangapi hivi?
Wengi.
Wengi. Na wewe tangu ukae hapa kama Kenya hivi, usaipatana na umbwa kama 50 ama 100 wakitembea barabarani kwa pamoja, umbwa 100 tu wanatembea hivi.
kwa pamoja.
Lakini mbuzi hujaipatana na mbuzi karibu 300 wakitembea ama 200 ama 100.
Nishai.
Na kati ya umbwa na mbuzi ni wangapi wanachinjwa kila wakati?
Ni mbuzi.
Na mbona bado mbuzi wanachinjwa na ndio wanazaa kidogo, lakini wanakuwa wengi kwa sababu ya kitu inaitwa baraka. Mbuzi wako na baraka. Baraka, umbwa hawana hiyo baraka, wanazaa wengi, lakini ni ngumu sana upatane na umbwa 50 wakitembea hivi.
Lakini mbuzi wanachinjwa daily, watu wanakula mbuzi daily, mbuzi. Lakini tembea kwanza hapa Kiamaiko, ukienda hivyo unapatana na mbuzi 600 zinatembea, na ukitoka hapo tena uende sehemu nyingine utapatana na mbuzi 3,000 zikitembea, kwa sababu mbuzi wako na baraka. Huyu Nabii Ismaili alipewa kitu inaitwa baraka, na ndio unaambiwa katika maisha yote, omba ukipata pesa Mungu atie baraka katika ile pesa. Ukipata mali Mungu atie baraka katika ile mali. Ile mali haishangi, inaenda ikiendelea. Unaweza kuwa na mali nyingi haina baraka, inaishanga kama upepo. Wewe hujaiona matajiri, mtu alikuwa anamiliki kila kitu, saa hii watoto wake wanaomba hata lift, hawana kitu, wanaomba hata chakula, kwa sababu ile mali ya baba yao haikuwa na baraka. Na mwingine alikuwa na tumali kidogo tu kiasi kiasi, lakini alipewa baraka na Mungu, watoto wake bado wanaenjoy na wanaishi vizuri. Baraka ndio Nabii Ismaili alipewa, na ni kitu kikubwa mno. Na ndio Mungu anasema kwa habari za Ismaili, nimekusikia, nimembariki. Amepewa baraka Ismaili. Na ndio unaona katika sehemu ambayo Ismaili uzao wake umesambaa manini, inakuwa ni baraka kubwa. Maanake wanakuwa na zile baraka. Saa hii nchi ya Kenya unaona tunachukua watu wanakimbia nchi za Qatar kufanya kazi.
Saudi Arabia.
Nchi ya Qatar ni desert, my friend. Hapa kwetu tuko green kila kitu, lakini sisi tunatoka hapa tunaenda wapi? Kwa desert huko kutafuta hiyo, kwa sababu kuna baraka kule. Hivi wewe wanielewa kweli ama umeanza kustuka? Ndio nakueleza.
Nakupata.
Hapa Afrika ni green kila kitu. Na ni bora vizuri, lakini unakimbilia pale kwa sababu kuna baraka, na ujue pale ni desert, lakini kuna baraka katika hiyo desert. Mungu ameitia baraka. Unaona katika dunia nzima watu wanakimbia hapa Dubai. Ndio mji ambao umejengwa manyumba ya kiajabu Dubai, na ni desert. Wale wameenda, mimi sijafika, lakini nimeiona tu Dubai ni desert. Si mnajua Dubai ni desert nyie? Ni desert ile.
Mwalimu, kuna moja
Lakini dunia nzima hata wale matajiri duniani wanaenda kumiliki hapa Dubai, na ni desert.
Dubai.
Kwa nini? Kuna baraka imetiwa pale na Mwenyezi Mungu. So Mungu akikutia baraka ni kitu kikubwa mno. Ndio Ismaili unapomtaja katiwa baraka huyu Ismaili.
Ana habari kubwa.
Ana habari kubwa sana. Tukianza kukufafanulia mambo ya Ismaili utatamani wewe nini huko. Na ndio unaona hata wewe saa hii ulikuwa unatafuta, sijui ilikuwa kazi watu karibu elfu nini walikuwa bana, si hata wewe ulikuwa
Mimi sikuenda, hapana,
Hata ulikuwa kwenye foleni,
kwa laini bana.
hapana, mimi
usiruke.
Usiruke tu ati kwa sababu uko kwa kamera.
hapana.
Ni riski inapatikana.
Wewe kwani uliniona?
Nasema riski inapatikana, bana, injika swali lingine. So baraka ni kitu muhimu mno.
Sasa wewe acha hapo tu. Sasa unamaanisha Isaka kubarikiwa hapo ama unaona?
Mimi sijapata mahali Isaka ameambiwa kwa habari za Isaka nimekubariki. Hapana. Kama iko nitolee. Bwana sina wasiwasi, maanake elimu ni kufundishana. Kama iko nionyeshe hapa, uniambie hapa imesema Isaka kabarikiwa. Nionyeshe tu hapa. Unajua tunafundishana, maanake aliandika sio mimi, amesema na kwa habari za Ismaili nimemsikia, nimembariki.
Watu walibarikiwa.
Kabarikiwa huyu. Sasa tuonyeshe kwa Isaka, ndio hii kitabu.
Andiko gani hilo?
Hapo tu.
Kiandiko gani tuisome ya Isaka kabarikiwa?
Hebu soma hapo 17 hapo. Mahali ulikuwa tu,
17 ngapi?
17 ngapi?
umesoma hiyo 17?
Tumesoma 17:20.
Hebu anzia hapo 18 hivi.
Tusome 18. 17 si ni kuteremka sasa?
Si umesoma 17?
Kuanzia 18
Nimesoma 17:20. So nisome 17:18.
Kwa maana Ibrahimu alikuwa anataka Mungu abariki Isaka, lakini sasa abariki nani? Abariki Ishmaeli, unasikia? Badala ya Isaka. Lakini Mungu akamwambia mimi ni mtoto mwenye nilikuahidi ilikuwa ni Isaka. Lakini sasa kwa hizo habari za Ishmaeli ambao unasema barikiwe, Mungu alimwambia amemsikia, unaona? Na ndio maana Mungu akambariki.
Unalo andiko au ni habari za kanisani tu?
Hajasema hivyo.
Hapo alikuwa na nini?
17:20.
Hebu anza.
Kwanza
Usije ukatetemeka eh?
Mimi sitetemeki.
Maanake ukiingia kwa hii mada Ismaili na Isaka, mada ndefu.
hii ni mada pana, mada pana.
Mada pana. Na ndio unaona, acha nikufichulie siri moja ndogo. Ndio unaona watu kama hawa Mayahudi hawa siku hizi, lakini wengi sasa hivi wamekuwa ni Mazionist. Lakini Mayahudi wakati walikuwa katika nini, maadui wao si Waislamu peke yao. Watu ambao wamepata maadui mno ni hawa Mayahudi, kwa sababu ile baraka haijawafikia. Kwa sababu gani? Wakati walikuwa wanauawa na Hitler, Hitler alikuwa Muislamu, lakini aliua takwimu wanasema aliua wangapi?
Mayahudi milioni.
Milioni 6 kwenda na hakuwa Muislamu.
6.
Na ili awaue milioni 6 walikuwa wanakimbilia nchi hii wanakataliwa, wanakimbilia nchi hii wanakataliwa. Maanake hawajapata ile baraka.
Sasa tu hujasoma?
Na ibara vizuri eh? 17:20.
Si ndio tulikuwa nasikiliza.
Ndio ulete hoja sasa.
Ibrahimu akamwambia Mungu, Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ismaili angeishi mbele yako.
Aha. Na.
Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, naye utamwita jina lake Isaka.
Aha. Aha. Aha.
Nami nitafanya agano langu imara kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Kabisa.
Na kwa habari za Ismaili,
Tulia, tulia. So huyu Isaka mambo aliyofanya na Mungu ni agano, sio mambo ya baraka. Na ndio nasikia Mungu anasema kwa huyu Isaka mimi nitafanya agano langu kuwa imara kwake.
kuwa imara kwake,
So ni agano. Agano ni vyenye tunaweza agana, ukitenda mazuri mimi nitakulipa hii na hii, au ni maagano. Ukifanya hivi mimi nitakufanyia hivi, au ni maagano.
bora usivunje.
Bora usivunje, ukivunja unalaaniwa. Lakini kwa Ismaili tofauti, Mungu anasema kwa huyu Ismaili, malizia hapo saa chini kwa Ismaili.
Sasa sikiliza habari za Ismaili. Na kwa habari za Ismaili nimekusikia,
Tena Mungu anasema wewe Ibrahimu, nimekusikia kwa habari za Ismaili. Aha.
nimembariki.
Sikiza. Kwanza baraka ilianza kwake, nimembariki huyu Ismaili, nimembariki. Baraka ziko kwake. Sasa baraka na agano, baraka iko juu. Na ndio nikakupa mfano wa mbuzi na umbwa. Umbwa wanazaa kila wakati. Maanake Mungu amewapatia agano la kuzaa, wanazaa tena anazaa watoto 10, 15 umbwa. Lakini we angalia, na umbwa hawachinjwi hapa Kenya, lakini ni ngumu sana upatane na umbwa 100 wakitembea pale. Lakini mbuzi anazaa wawili, akizaa sana anazaa mapacha. Lakini mbuzi, hata hapa tukikaa utaweza pata mbuzi wamepita kama mbuzi 10 hivi wakienda hivi. Lakini umbwa hapa utapata kamoja ama wawili tu, huwezi pata umbwa 10 wakienda hivi. Lete swali lingine.
Lakini tunaona hapo Mungu sawa, acha niachane na hiyo kwanza.
Hilo ndio tofauti.
Sasa nikiuliza, hebu nisomee mbili, si Biblia, Quran mbili nini 97.
2:97 anataka.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, sema anamfanyia ushida Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, siyo kafanya kupendelea kwake. Qur'ani inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake, na ni uongozi na habari njema kwa wanaoamini.
Okay. Hiyo ijaleta venye nilikuwa nataka. Sasa
Ulikuwa unataka ilete vipi? Hebu
Ulikuwa wewe unataka ikuletee vipi? Unajua sasa wewe kuna vyenye ulikuwa labda umepanga ikuletee ijakuletea.
ulikuwa umepangaje?
Wewe unataka, wewe ulikuwa unapangaje?
Tusome ingine ama nilikuwa nasema, nilikuwa nataka kuuliza adui wa Jibril nani?
Ulikuwa wewe unapanga ikuleteeje?
Kama Jibril ako na adui
Jibrili alikuwa na adui, na adui waliotokea wakati wa Jibrili. Hii aya kuteremka, sababu nuzuru ni kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kwa Mayahudi akaulizwa, anayekuletea utume wewe Muhammad nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akawaambia ni Jibril. Tulia dakika moja ndio tuweze haya. Sababu nuzuru ya hii aya kuteremka ni kwa sababu mtume alikuwa akizungumza na wale Mayahudi, ndio wanamwambia Jibril adui yetu, piga fafanuzi yake na aione vizuri, angalia ndio uone.
Inasema Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sasa Mayahudi katika hila yao ya kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
walimuuliza,
maanake alikuwa akijadiliana nao,
malaika gani anayekuletea wahai?
wakamuuliza malaika gani wewe anayekuletea ufunuo?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Jibril.
Akawaambia ni Jibrili ndio ananiletea. Wakasemaje?
Wakasema, lo, huyo ni adui yetu, hatumtaki.
Sikiza, hawa Mayahudi ndio wanasema huyu Jibrili ni adui yetu. Mbona wanasema Jibrili ni adui yao? Kwa sababu Mayahudi katika imani yao wanajua mitume wanatokana na wao, hawafai kutokana na mtu mwingine tofauti na wao kwa imani yao.
kwa imani yao.
Sasa wakaona kuwa huyu Jibrili amewafanyia khiana, akapeleka utume kwa Muhammad ambao ni Mwarabu. Mbona ameacha Mayahudi akuwaletea akapelekea mwingine? Sasa kwa imani yao na chuki yao wakawa wanamchukia Muhammad, wakasema Jibril ni adui yao. So wao ndio wanasema huyu anayekuletea unabii ni adui yetu, hatumtaki.
Malizia usikie wanasemaje.
Lau kuwa malaika mwingine ndiye anayekuletea wahai, tungekufuata.
Unasikia wanasema lao ni malaika mwingine isipokuwa malaika Jibril tungekufuata. So wao ndio walikuwa na chuki. Ndio aya, mradi wa hii aya ikateremka, akaambiwa Jibril hateremki kwa amri yake, anateremka kwa vyenye ameamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Na huyo Jibril ndio huwa anatumika kuteremshia manabii wote.
Mitume wote ndio analetea ujumbe Jibril mwenyewe ndio amiri wa malaika.
Hebu tu hapo mbili sasa 98 hapo, hebu soma hapo.
Mbili.
2:98. Tutakusomea tu, sio na wasiwasi.
Inasema anamfanyia ushinde Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, anatafuta kuangamia, kwani Mwenyezi Mungu atakuwa mshinda wa makafiri hao.
Makafiri ni miongoni mwa hawa sasa wanaomkataa Mwenyezi Mungu na wanamfanyia ushinde, na pamoja na hao Mayahudi wanaingia katika ukafiri kwa sababu walimkataa. Ndio wanaitwa ni makafiri, ni watu
Ni sawa. Lakini mwalimu, acha nikuambie, unaona mimi malisielewi Uislamu sana, eh? Juu unaona huyu Wayahudi wanamkasirikia mtume kwa sababu yeye ni Mwarabu, ameletewa uhai, si ndio? Sasa unaona ukirudi pale kwa Ishmaeli, ukijaribu kuangalia venye Ibrahimu alikuwa ni nabii mgani alitoka hapo kwa Ishmaeli kuelekea huku. Sasa juu kuanzia hiyo wakati wote hadi ndio tunaona Mtume Muhammad anapata unabii. Na hiyo hii Quran bado inasema manabii wote walitumwa katika nini? Inaitwa nini, kabila zao. Sasa unaona huyu Ishmaeli anakosa flow, lakini ukiangalia manabii wote walikuwa Wayahudi. Ndio maana hapo akijadiliana na Mayahudi wanasema wewe, ndio maana wanamkasirikia, maana wakiangalia hiyo genealogy hakuna nabii alikuwa anatoka huko.
kabisa. Na kwa nini genealogy ya Nabii Ismaili hakutoka nabii akakuja akatoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu Muhammadi amefanywa ndio mkubwa wa manabii wote, na akawa yeye ndio mwisho wa manabii na ndio nabii wa walimwengu wote. So amekuwa ndiye alwatan, ndio anafunga ile chapter na ndio anakuwa sio Ismaili.
Ishmaeli, Ibrahimu.
Yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokana na hiyo kizazi, akaja akawa ndio mkubwa wa manabii na akawa yeye ndio mwisho wa manabii na akawa yeye ndio nabii wa walimwengu wote. 25:51 Qur'an. Sikiza vitu ndio unakuja kwenye Mwenyezi Mungu anapanga anavyotaka, ni mfundi wa mafundi Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu fundi.
Wacha ule mwingine ni kusikia hapa anauliza ati Mungu anatengeneza hii. Mungu ni zaidi ya kutengeneza. Fundi wa mafundi, injinia wa mainjinia Mwenyezi Mungu. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Na kama tungetaka Huyu Nabii Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu wote. Wayahudi wakati walikuwa wanatumiwa nabii alikuwa analetwa kwa wao peke yao, hakuwa anatoka katika ile misingi ya nje. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletwa, aliletwa mpaka kwa hawa Mayahudi, na ndio wanaenda kuhojiana naye, kwa sababu huyu kapewa kipawa cha kutumwa kwa watu wote. 21:107 Qur'ani. Piga fanusi yake asikize kwa masikio yake mazuri, asikize habari namna Mwenyezi Mungu anavyozileta katika Qur'ani.
Suratul Anbiya. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kila mmoja alipelekwa katika kabila yake na taifa yake tu lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia, huyu kidume ndio peke yake aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa ajili ya watu wote. Sasa wale wengine walikuwa wanawekewa mipaka. Sasa alipokuja huyu, kwa sababu ndiye ametokana na ile Ismaili, akafunga chapter yote namna Mwenyezi Mungu alivyopanga, akatumwa kwa ajili ya watu wote. Ukimkataa finali jehannam, ukimkubali unaingia peponi, tena kwa raha zako bila kifua, tena wepesi. Mwenyezi Mungu hajakuwekea uzito, unaingia peponi, unaenda kunywa supu na kufurahia humo milele kwa raha zako,
Kwa yako bana.
Sasa
sije ukastuka stuka. Mimi naona maswali yanaenda akikuishaishia, nataka nichukue swali hapa.
ngoja tu, bado swali jaisha, bado.
Weka swali basi. Weka swali tumalize nayo.
Sasa huyu Ishmaeli, acha niulize tu swali mbili.
Beta.
Ishmaeli alikuwa kabila gani huyu sasa?
Ismaili wakiwa na Isaka, Ismaili, Isaka na baba yao wamekaa katika Mesopotamia. Sasa kabila yao ukiangalia wale watu walikaa pale, Mimi naona ni Waarabu. Sijaona kama kuna kabila ingine ilikuwa pale. Hata Ibrahimu alikuwa Mwarabu. Ukiangalia Mesopotamia saa hii ndio Iraq. Ndio imewekwa Iraq ya sasa. Ama walikuwa kabila gani? Unajua labda uko nayo, kwa sababu ukiangalia Isaka si Myahudi, kwa sababu Yakub ndio amekuja nyuma, ndio amekuja kuitwa Mayahudi hao ambao ni wajukuu wao.
Nani yako?
Nabii Yakub ambao ni Jacob, hao ndio wamekuja nyuma.
Hebu nipigie 3 hapo 67.
3:67. Sikiza habari.
3:67. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Teremka katika hizo nyanja.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Kabisa. Mti. Asante swadakta.
Unaambiwa Ibrahimu. Hey, hiyo hai. Hebu hiyo unaambiwa hakuwa Myahudi, si ndio?
Hakuwa Myahudi kabisa, kwa sababu Myahudi wanatokana na mtu anaitwa Yakub.
Si ndio? Ni ukweli hakuwa Myahudi.
Yakub ndio alikuja wakaitwa Banu Israeli hawa. Ukisoma katika historia vizuri namna wanavyotoka huko nyuma.
Sasa kuna mali Qurani inasema alikuwa Mwarabu.
Nimekuambia ijataja, lakini ukisoma katika vitabu vingine utaangalia na uone namna ilivyo, kwa sababu tujielezwa vizuri.
Hujataja.
Hiyo sina nini nayo.
Ya tarehe
Sasa
Tarehe labda ni kukagulia katika tarehe, lakini katika Qur'ani ijaambiwa direct.
kama baba wa imani ni Mwarabu, mbona Wayahudi si Waarabu?
Nani?
Wayahudi wako na kwanza kabila 12 na hata si za Kiarabu.
Waya kabisa wako na kabila zao 12, sijasema lazima iwe Waarabu.
Sasa unaona hii kitu sasa unajua
Sasa angalia, kwani kwa mfano, kwani wewe kabila gani wewe?
Amil Mluya.
Mluya. Sasa katika pale kwa Ibrahimu wewe umetoka wapi?
Nani kwa Ibrahimu? Sisi tuna Yesu alisema, unasikia?
Kabla ya Yesu. Najua sasa, unajua tunakuja polepole ili na mimi nikufahamu.
Yesu si ni Myahudi.
Unajua usinisukume pia mimi kwa ukuta, mimi nataka nielewe kidogo. Wewe Mluya na umeniambia kabila 12 za Waisraeli najulikana ambao ni kizazi cha Isaka na ya Ismaili hauko. Sasa wewe umetoka wapi?
Sasa unajua, hebu nipigie Yohana 10:19 hapo.
Katika hao watu wawili wewe hauko. Unaona? 19 ndio umetoka hapo.
Yohana
ndio umetoka hapo
Najua sasa Mluya lazima naye utuambie wewe umetoka kwa Ismaili kwa Isaka.
hapo ndio mimi nimetoka. Sasa mimi nimetoka hapo
Najua
kwa raha zako, ndio umetoka hapo kwa raha zako.
kwanza mimi.
asije akatuane.
Kwa zangu mimi.
Safiri hizo nyanja.
19.
19 Yohana.
Inasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Hey. Aha. Hey. Aha. Aha. Aha.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aha.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Aha.
Sasa mimi naingilia hapo.
Wewe hapa ijatajwa Mluya, usitu sida.
Hapana, usituambie. Yesu alisema, hebu piga hapo 16 hapo.
Hai.
Kwa hivyo unasema ni mlango. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Sasa Yesu anaambia Mayahudi hao, unaona Yesu anasema hivi, hao Mayahudi ni kondoo wake, unasikia? Lakini kwa hiyo zizi hao Wayahudi, Yesu bado ana kondoo wengine nje kando na hao Wayahudi. Unaona?
So kuna wale kondoo wako nje, sawa?
Na wakisikia sauti yake
Sasa ndio nimeuliza wewe ambao uko nje ndio ukisikie sauti yake.
sasa sasa
Swali ni ndogo, umetokana na Isaka ama ulikuwa umetokana na Ismaili?
Hebu fafanua.
Mbona utufafanue tu vizuri? We Mluya, genealogy yako ikirudi nyuma inatokana na Ismaili ama nini?
Iko wapi? Inapatikana wapi?
Kwani unipati upati wa Yesu anasema
Sikupati, manake hii Yesu anayosema ni mambo ya kiimani, kwa sababu anasema ni kondoo wengine na waleta, maanake si wazizili.
kwani
Ukisikia si wazizili, ukiletwa hata ukiwa wa nje. Sasa tukileta mtu ama tulia, tulete mtu ambao ni wa Tanzania kwa mfano, ama tulete mtu ambao ni wa Uganda, ama wacha hapa, hii ni East Africa ni moja, tulete mtu ambao ni wa Amerika tumlete hapa Kenya, awe Mkenya mwenzetu, lakini ako na roots zake. Tukifuata roots zake tutarudi wapi? Europe, si ni kweli?
Tutarudi Euro.
Sasa wewe Mluya tukifuata roots zako tutarudi kwa kabila gani unatokea?
Mimi si mi ni Bantu, unaona? Sasa mimi ni Bantu.
Enda upumzike.
Najua Bantu. Ngoja sasa unanichanganya hapa.
Sikuchanganyi.
Yesu alisema hivi, eh?
Wewe unapokuja kwa Yesu nilikuwa naangalia kwa sababu nilikuwa nakutajia vizuri nikuelezee kulingana na wale manabii namna walivyokuja na namna Mungu alivyowapangilia.
Eh.
Na nipata vizuri eh? So Mungu kuna lineage ameiweka na sisi wote ni wanadamu ambao sisi tunajua. Kwanza sisi Waislamu, sisi tumeelezwa namna tulivyotokana. Wewe bado mpaka sasa hivi unahangaika. 42 49:13 Qur'an.
Basi nimekueleza.
Suratul Hujurat
Sikiza habari. Ndio nichukue maswali mengine. Naona watu wanataka kusilimu kwa wingi leo.
So hakukuwa na swali.
Maanake kama huyu anataka kusilimu, sijawalazimishia wala silazimishangi mtu.
Hawana swali, umewalazimishia. Hawakuwa na swali.
Naulizanga uko na swali, akisema ana namwacha pale.
Sasa
Sijailazimisha mtu hapa. Ati lazima uulize, hapana. Naulizanga mtu uko na swali, sina, namwambia tulia.
na hakuna mwenye ako na swali sahihi.
Sasa wale ako na sasa maswali mengi, sinsa muona huyu na huyu mkereketo wa maswali, sina waona tu nawajua wako.
Hata
Sikiza habari.
49:13. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote
Enyi watu, tumekumbeni nyinyi nyote
kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa,
kwa yule mwanaume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa. Aha.
na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
So Mungu anatuambia yeye ndiye ametufanyia makabila na mataifa mbalimbali. Sio sisi ambayo tunasema ati yeye sijui nini. Mungu ndiye ametufanyia. Ndio nikakuuliza wewe kama Mkristo, mlifanyiwa wewe Mluya ulitoka wapi? Mimi Mkikuyu unaona mahali nimetoka, tumetokana na sasa wewe ungenieleza hiyo tungemaliza.
sisi wote tumetoka kwa nini?
Wewe unanikujia kwa Yesu, mimi nimefanywa kuwa Mkikuyu na Mungu. Sasa wewe nilikuwa nakuuliza Mkikuyu, wewe Mluya ulifanywa na nani kuwa Mluya?
Kwani nani? Wacha nikuulize.
Ungenieleza ni Mungu ingekuwa tumemaliza. Wewe unaniambia wewe sijui tunaingilia kwa Yesu, wewe sijui nini.
Kwani umeuliza swali aje?
Unanipata vizuri? Nimekuuliza hivi, wewe umetokana na watoto gani katika huyu ambao unauliza habari zake sana Isaka?
Makabila 12
Kwa sababu wewe unaonekana ni kama unabagua wale watoto ambao Mwenyezi Mungu amempa Nabii Ismaili.
Yesu mwenyewe Myahudi. Sisi tunaingilia kwa mlango ya Yesu.
Hebu nitolee katika Biblia Yesu Myahudi. Ndio hiyo Biblia. Nitolee Yesu Myahudi.
toa andiko kwamba Yesu Myahudi.
Yesu Myahudi, leta. Piga research zako, nitolee Yesu Myahudi.
Kwa raha zako
Kwa raha zako, hala hata sikupeleki mbio, kwa raha zako, nitolee Yesu Myahudi hapo kwa Biblia. Ndio uwe na msio mnaweka kitu ambao hamna.
Na pesa
Baada vizuri. Wewe nitolee tu.
Kama Qur'ani inasema manabii wote walikuwa walikuwa Mayahudi.
Awacha na Qur'ani. Unajua Qur'ani ndio inatueleza kila kitu. Qur'ani ndio imetueleza kila kitu. Manabii wote hawakuwa Mayahudi. Sasa unaona unakosea kwa sababu Ismaili nabii hakuwa Myahudi, Isaka nabii hakuwa Myahudi, Ibrahimu nabii hakuwa Myahudi, Nuhu alikuwa nabii sio na nini.
Shuaibu hako Nuhu hako Myahudi.
Hiyo Qur'ani itakuwa inadanganya hapo tatu.
Wewe hawakuwa nini hawa, hawakuwa Wayahudi hao.
Na ile ilikuwa inasema ati walioamini hapo zamani ni Mayahudi, Makristo na Manaswara.
Haikusema manabii.
Haijasema manabii. Sio ndio nikakwambia?
Walioamini hapo zamani si manabii.
Haijasema waliamini ni watu.
Sio manabii
Kila mtu aliamini sio nabii. Ai, huyu ako wapi? Watu wa Musa waliamini, hawakuwa wote manabii. Nabii alikuwa ni Musa na ndugu yake Harun.
Kwani watu wote wanaamini si ndio ni Waislamu?
Wewe watu wote wakiamini wanakuwa Waislamu, lakini hawakuwi manabii.
Sasa wale manabii si Waislamu?
Manabii ni Waislamu, lakini
Sasa si waliamini?
si kuna wafuasi wao.
kuna wafuasi walioamini na hao wafuasi hawakui nabii.
Waliamini Mungu.
Watu walioamini Yesu hawakuwa nabii.
Watu wanaamini wanakuwa Waislamu. Na Musa ni Muislamu.
Kabisa hiyo ni kweli. Kabisa Musa Muislamu na watu wake Waislamu.
Sasa mbona unamlenga nje? Na ndio nakwambia wale waliamini kitambo walikuwa Mayahudi.
Haya. Na watu wa Nuhu waliamini?
Si waliamini.
Walikuwa Mayahudi?
Sasa inafaa tuulize Qur'ani hiyo swali.
Ndio nakuuliza, watu wa Nuhu walikuwa Mayahudi?
Si ndio unakuambia watu wa Nuhu hawakuwa Mayahudi.
Kichwa kimefanya
No, lakini waliamini.
Sasa hiyo ndio Qur'ani inasema hao wale ndio waliamini.
Haya, tulia dakika mbili upumue.
mpaka kichwa na kuna kichwa
Wananiita Kiwembe bana au Dani.
Dan, asante sana. Mkristo Muislamu?
Ah, Mwislamu. Ah, Mkristo.
Ala.
Ah, Mkristo bana.
Unajua labda moyo ni Muislamu, mwili ndio Mkristo. Unaona?
Umenichanganya hapa lakini.
Mimi sijachanganya.
Oh, nimesimama kwa Uislamu, mimi ni Mkristo.
nileta kanzo kesho nini?
Unajua mtu yote akija namuulizanga wewe Muislamu Mkristo, ili watu wa nje waseme umelete Muislamu mwenzako pale, ili mtu anajisemea tunamjua. Watu wote wanakuwa wako open wanajua. Ehe.
Ah, mimi Mkristo.
Mkristo awekelea swali kwa meza tulisikie.
Yeah. Kuna kitu kimoja ambaye nauliza. Kwa nini Waislamu mnaingia msikitini lazima waga mnao miguu?
Ni kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambayo tumewekewa sheria lazima tunafanya. 5-6 Qur'an ni sheria. Tuwekewa sheria tunafanya.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
mnaosha nyuso zenu, tena mnaosha mikono yenu mpaka vifundoni. Vifundoni ni hapa kwa joint. Ehe.
Na mpaka vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni.
Sikiza, tunapaka vichwa yetu maji na tunaosha miguu yetu mpaka vifundoni, mpaka hapa unaosha vizuri miguu yako. So ni sheria Mungu ametuwekea. Tunaposimama ili tukasali, lazima tunafanya tunatawadha. Ni sheria Mungu alituwekea sisi Waislamu na ndio tunaitekeleza.
Kwa hivyo Wakristo tukiingia huko waga na viatu kanisani waga ni makosa? Ni laana ama?
Unajua sasa kuingia kanisani hakuna sheria ya Mungu anasema watu waende kanisani, jambo la kwanza. Sasa mkienda kule mimi sijui, labda kwa raha zenu. Unajua labda ni kwa raha zenu, kwa sababu maisha yote ya Yesu aliyoishi duniani, kuna siku hata moja Yesu kaingia kanisani?
Ya sinagogi.
Eh? Awachana sinagogi. Maisha ya Yesu kwa sababu aliishi duniani, kuna siku hata moja kaingia kanisani ndio akupe utaratibu? Unajua sisi ni tofauti sana na nyinyi wa Kristo. Huwa saa zingine hamtuelewi. Kwa mfano nyinyi mkifanya ibada, mimi nasikianga, oh Baba tunakuinua, Baba tunakubariki. Yaani mnaongea na sauti ya juu sana.
Tunakutakasa
Tunatukutakaza Baba. Mkristo akiweka spika pale akifanya ibada, huwezi hata kaa hapa. Kanisani nimeona huyu kiongozi wa mazingira Nairobi. Watu wengi mimi najua anamjua Musila sijui nani. Huyu wa mazingira, katibu wa mazingira. Anaenda kwa makanisa kuambia bana, punguzeni hii sauti, mnaudhi watu. Kwa sababu mkifanya ibada mnafanya kwa kelele, mnaomba kwa kelele. Sisi Waislamu tumekatazwa kuomba kwa kelele. 7:55 Qur'an. Hata jirani yako ukiwa unasoma Qur'ani, na ni thawabu kusoma Qur'ani, kama itamuudhi jirani yako unaambiwa upunguze sauti ya kusoma Qur'ani. Yaani Uislamu kila kitu inaweka. Sikiza habari.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tulia, kuna mwingine anauliza saa 11 tunawaamsha. Hiyo inaitwa adhana. Adhana ni ya kuwaita watu watoke manyumbani waje kumwabudu Mungu. Ikifika katika ibada mnatulia, kuwaita watu na waita kwa sauti waje. Wasikae huko wakinini. Na ukisikia mtu anasema anasikia ni tulia. Ukisikia mtu anasema anasikia ni kelele, huyo ni mtu ana shetani ndani yake, kwa sababu tunamwambia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunamwambia Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ukisikia mtu anasema akiambiwa Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, ni kelele, ujua ana shetani ndani yake. Kwa sababu tunamwambia Mungu ndio mkubwa, njoo muabudu Mungu ambaye ni mkubwa. 7:55, sikiza habari.
Muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu
Tena tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu,
na kwa siri, kwa sauti ndogo,
na kwa siri, tena tutumie sauti ndogo,
bila ya kufanya kelele.
bila ya kufanya kelele. Lakini nyinyi mnasema tumpigie Mungu kelele, haleluya, haleluya, kelele. Utapigiaje Mungu kelele? Yesu anakataza hizo makelele, 6:7 Mathayo. So nyinyi hata mfuati Yesu. Yesu kakataza makelele. Tulia. Yesu anakataza pia kelele kwa sababu alikuwa Muislamu huyu. Sikiza, anakataza
Inasema kwenye kuandika, nanyi mkiwa katika kusali
6:7 Mathayo. Nanyi mkiwa katika kusali, Biblia inasema
msipayuke payuke.
msipayuke payuke. Sasa ukiona Mkristo anaenda kanisani anapayuka, hafuati Yesu.
Anampinga.
Yesu ndio, rudia, Yesu anasema msipayuke. Nyinyi mnasema tupigie Mungu nduru, mwanampinga. Yesu anasema msipayuke. Sikiza tena, anakufunza ukiabudu uabudu namna gani. Sikiza habari.
Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama wafanyavyo kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Hey. Aha. Hey. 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 Kwa sababu mnakuwa na maneno mengi, mnadhani Mungu atakusikia. Mungu hakusikii kwa ajili ya hiyo maneno mingi mnaongeanga. Hapana, Yesu anakataza. Malizia alafu uliza swali.
Basi msifanane nao hao,
Basi nyinyi msifanane na hao. Sikiza habari.
maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Hey. Kabla hujaomba Mungu anajua kile unachokitaka. Sio lazima upayuke ndio asikie. Na ndio Muislamu. Unaona katika nyumba ya biashara Yake ameweka hapo, anaweza tenga kasehemu hapo na abudu hapo, na wewe umesimama hapo, hata utasikia vyenye anasema. Na umesimama hapa wewe unanunua, lakini anamaliza kusali pale, unasikia tu salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Ala, unaona huyu anamaliza kuabudu na hujasikia sauti, lakini Mkikuyu funga lakini
Kikuyu endelea Kristo. Kristo. Sasa Kikuyu.
unajua kwa nini nimesema Mkikuyu? Wakristo wengi katika Kenya wamesimamiwa na Ukikuyu.
Oh, okay.
Mapasta wakubwa wengi ukianza kuwataja ni Wakikuyu.
Kinang'ang'a.
Unaona? Lakini hatuhubiri kabila, unanipata vizuri eh? Lakini majority ndio wao. Ile ya kusema ukweli, majority ndio wao.
Halafu nyie
Hata huyu unasikia anaitwa, huyu mmeleta juzi anaitwa Ezekiel. Babake kiroho nani?
Mwiru.
Mwiru.
Mwiru nani?
Si Mwiru Kikuyu.
Alafu si unaona wote ni product ya jamaa. Sasa ngoja sasa nimalize hapa. Sasa usiwe ati ukitaka kuomba funga macho tuombe, alafu fujo ya nini? Mungu amekataza na manabii wamekataza, unamwabudu Mungu kwa siri tena polepole.
Kuwa na sheria kwako kwa boma lako ni mbaya?
Kuwa na sheria kwa boma yako inategemea ni sheria aina gani, kwa sababu inaweza kuwa na sheria kama ile ya Mackenzie inasababisha watu wanakufa, ni mbaya.
Hatari sana.
Inafaa iwe ni sheria aina gani? Kuna mtu ana sheria katika kwake, kwake wanakulanga maharagwe Alhamisi na wanakula nyama labda kwa wiki mara moja. Hiyo ni sheria yake amejiwekea kwa sababu ya mfuko yake.
Na chapati Jumamosi.
Na chapati Jumamosi, hiyo ni sheria pia amejiwekea kwa sababu anajielewa namna alivyo kimfuko. Ni sheria yake katengeneza nzuri, lakini hakuna hiyo ni zake tu kaweka.
Akaweka. Sawa.
Na labda yeye akilala anapendanga analala namna alivyozaliwa, hiyo ni sheria yake pia ameweka. Najua sheria yake tu labda akaweka hivyo yeye.
Safi. Ngoja niulize la mwisho. Ni kwa nini Waislamu wanawake wafai chupi?
Sasa sijui umewaona wangapi hawana. Najua maswali mengine.
Kwa hivyo unaenda ukiwa unachungulia.
Najua maswali mengine ni mazito. Najua nyinyi Wakristo mtakuja kunisaidia kwa maswali mengine.
Waoria wengi hawafai chupi.
Wachana na nini? Unajua walai maswali sijui anawaishieni nyinyi Wakristo ama nini.
Ni ukweli waoria wengi sasa hivi
Wewe umefanya mpaka Jatelo acheke na hatakangi kucheka.
Kwa hivyo unaenda ukiwa unakagua kagua.
Hivi wewe unakaguaje mwanamke ana ile kitu ya ndani?
kuangalia ndo maana
Kwanza hiyo ni makosa kama wewe kama unaendanga ukiangalia angalia wanawake namna walivyo, makosa. Makosa.
kwa sababu gani?
Sikiza vizuri. Ai, leo nyinyi nanyi Wakristo mtanionyesha moto humo.
Haya leo raha sana.
Hii ya leo kali. Hata Jatelo ameshangaa. Kwanza mimi sichunguliangi wanawake, sawa eh?
Hata mimi siungulia kitu.
Tulia. Lakini mwanamke anaweza akavaa nguo ya ndani na hakuna mahali nimeona imewekwa ni ulazima avae manini. Lakini nzuri kuvaa nguo ya ndani sometimes because ya vumbi na nini, kwa sababu ile sehemu zao zinaweza absorb ile vumbi ikawa na nini. Na pia akikaa akiwa free ni yeye kutaka kwake, sawa eh? Kwa sababu labda anataka mwili yake ipumue, labda ako sehemu za joto na nini, lakini amejistiri mwili yake ya ndani. Lakini mimi sina ruksa ya kwenda kuangalia wanawake kama wamevaa ama hawajavaa. Hiyo sio kazi yangu. Unaona? Sasa Wakristo mnanipa kibarua kizito. So kama wewe unaonanga ni makosa kuchungulia wanawake, utachukuliwa sheria na watu wanaitwa FIDA na nini, wanalinda haki za wanawake.
Inaonekana jamaa umeanza zamani.
Nanipata? So wachana wanawake. Wewe ongea kuhusu wanaume, wewe mwanaume wewe unavaa wewe mwenyewe, kama unavaa achana hiyo, uliza swali ambayo itawasaidia hawa. Kwa sasa mwanamke akitembea kama ana, hata hawa wanatembea hapo wanapita, sijui kama wamevaa. Na sijawauliza hawa wa Kikristo.
Tutauliza tuachane haya.
Unaona? Sasa na hakuna haja niwashindanie nao. Sasa wauliza swali itawasaidia hawa watu.
Kwa sababu tutawakagua, kwa sababu tutawakagua sana.
Tunakagua sana ama Wakristo mnasemaje, si ndio hiyo?
Sasa mtaogopa.
So tuachane nao, hata hakuna haja ya kwenda kuwakagua watu na kuvaa kwao na nini. Sawa? Hata hapa labda kuna mwanaume hajavaa, lakini haja ya kumkagua manini, hapana. Kwa raha zake anataka apumue.
Anataka apumue bwana.
Kivyake. Kwa raha zake tu anataka hivyo. Sawa eh? Sasa wewe injika swali.
Sasa unauliza
Daka naambiwa tatu. Na hiyo tatu pia swali lingine inaweza chukua moja.
dakika tatu.
Maana naona brother siku hizi Muislamu eh?
Sawa.
Mashallah. Mashallah. Lakini namuona Jatelo hapo anaweza weka moja.
Mbona nyie mwapenda kuhubiri katika neno la Kiarabu sana vile?
Asante sana. Hatupendi Asante sana.
Au ni Muhammad aliwaandikia hivyo?
Si ati tunapenda kuhubiri katika neno la Kiarabu, hapana. Sisi katika kuhubiri hapa tunatumia Kiswahili, tukienda sehemu Kiswahili. Kuhubiri unahubiri katika lugha yoyote. Tunapoingia kwa msikiti, ibada inaongozwa na Kiarabu kwa sababu Qur'ani ndio inasomwa pale na imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Alafu pale tuko na lugha za watu wote, inakuwa ni lugha moja unique, watu wote wanaelewa, wanaelewana. Because nikienda kwa msikiti niongee Kiswahili, kuna Mnyarwanda hajui Kiswahili, kuna Mkongo hajui, itakuwa kuna baria.
Inaitwa lugha ibada. Lugha ibada.
So hiyo ni lugha ya ibada ambayo watu wote wataflow na hiyo. Saa hii nikitoka hapa mimi na wewe tuingie China tu, tumeenda kuchukua container ya vitu China. Wewe huwezi enda kanisa China kwa sababu ukienda ule Mchina anasema chwanchwi chochochwi, sawa, wewe hujui. Lakini mimi nikiingia tu pale China nasikia anasema Allahu Akbar, najua anasema Mungu ni mkubwa au ni sala anafunga. Unanipata vizuri? So mimi nitaabudu na sijui lugha ya Mchina, lakini kwa ibada tutaelewana katika ibada. Inawekwa ni lugha moja unique kwa dunia nzima, watu wanasikizana. Pata vizuri eh? Bila nikienda pale kwa Wakuria, nilikuwa huko wakati mwingine wanaongea Kikuria yao. Wakiingia tu kwa ibada wale Wakuria Waislamu tunaelewana kwa lugha. Tena imamu Mkuria anaongoza ibada, mimi Msapere naelewa, tunaelewa, tunamalizana vizuri, namaliza ibada natoka naenda. So ni lugha moja ambayo ni unique ambayo inashikanisha watu wote. Sawa, eh? Na lugha yote ni kusoma. Ukiingia hakuna ugumu. Unaanza tu alif ba ta tha, unaenda pole pole, kuna nini aini nini, zote tunakuja pole pole, ukionyeshwa aini inaandikwa aje nini, pole pole. Walimu wako Suleimani mwenyewe mwalimu hapa wa Kiarabu, simuone hivi Suleimani huyu mwalimu wa Kiarabu huyu.
Mkali sana.
Tena anakueleza vyote, hadha nini zote dhalika nini zote anakuwekea vizuri, unajua. Anakuwekea kwa katika nyanja zake pole pole, usiwe na wasiwasi wewe. Kuwa tu Muislamu, tumalizane na hii mambo. Wewe unamwabudu Mola wako kwa wepesi bila wasiwasi.
Ni sasa, wakati ni sasa.
Wakati ni sasa.
Sasa hivi.
Na ndio sasa.
Oh, sawa basi niyo hivyo tu waga ndio nilikuwa.
Ndio hiyo, una ingine.
Sina ingine. Niko shwari sana.
Asante sana. Wakati nayo imeisha. Ambua wakati imeisha. Jata ile siku hizi na mimi napenda sana kukusalimia, lakini time ndio imeisha, ndio hivyo. Time ndio imeisha. Lakini mimi nakupenda kwa sababu naona utakuwa Muislamu hivi karibuni na unapendeza, lakini ukiwa Muislamu utapendeza zaidi. Sasa karibu katika Uislamu. So kesho mapema inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.